Yes, habari kubwa inayo trend hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Simba, ambapo taarifa kupitia ukurasa wao mama wa Instagram, klabu ya Simba imeachia chapisho lenye taarifa ya kwamba klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mfaransa Didier Gomes da Rosa kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 ya mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote mbili zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Suleiman Matola. Aidha, klabu ya Simba pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mkataba na aliyekuwa kocha makipa Milton Ninov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Didier Gomes da Rosa na wenzake kwa mafanikio waliyopata katika kipindi walichotumikia klabu ya Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao huko wendako. Kuondoshwa kwa Didier Gomes da Rosa kunako klabu ya Simba inachagizwa na matokeo mabaya aliyopata katika michezo kadhaa tangu msimu huu ulipoanza. Michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Simba ilifanikiwa kupata alama 4 pekee. Pia katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba iliweza kuondolewa na klabu ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana kufuatia aggregate ya 3-3, lakini Jwaneng wakanufaika na ushindi wa magoli matatu mengi ya ugenini dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Didier Gomes da Rosa alijiunga na klabu ya Simba kutoka Al Merrikh ya Sudan. Baada ya kuondoka kwake kunako klabu ya Al Merrikh, kocha wa Dar es Salaam Africans Nasreddine Nabi alikwenda kuchukua kijiti hicho na siku chache baadaye akatua kunako miamba hiyo ya soka la hapa nchini. Didier Gomes da Rosa aliwasili Simba akipokea mikoba ya Sven Vandenbroeck aliyetimuka klabuni hapo na kukimbia kule nchini Morocco kunako klabu ya RS Berkane. Maamuzi ya klabu ya Simba kuachana na kocha Didier Gomes da Rosa yamepokelewa kwa namna tofauti na wapenzi na wanachama klabu ya Simba, ambapo wengi wameonyesha kwamba Simba huenda ikapoteza ramani katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbukwe pia ratiba ya playoff ya timu zitakazokutana katika michezo ya 32 bora ya kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kupangwa hii leo, ambapo klabu ya Simba huenda ikakutana na Gor Mahia ya nchini Kenya, Marumo Gallants, J Saoura, Red Arrows, DC Motema Pembe, Al Ahli Tripoli, Inter Club ya Angola na Binga Football Club ya nchini Mali. Didier Gomes tangu awasili kunako klabu ya Simba amefanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara, ngao ya hisani, na kuifikisha timu katika hatua ya makundi kombe la ligi mabingwa barani Afrika. Akiwa na kikosi cha Simba, kocha Didier Gomes da Rosa ameongoza timu hiyo katika michezo 33 huku akifanikiwa kushinda michezo 25 na akitoa sare michezo minne, akipoteza michezo minne, huku akifunga magoli 67, akiruhusu magoli 19 na akitoka bila kuguswa nyavu zake katika mechi 17. Katika michezo ya ligi, kocha Didier Gomes aliongoza Simba katika michezo 19 na kufanikiwa kushinda michezo 15 huku akitoa sare michezo mitatu na akipoteza mchezo mmoja. Katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup la mwaka 2020-21, Didier Gomes da Rosa aliongoza Simba katika mechi 4 na kushinda 4 bila kupoteza wala kupata sare katika michezo yote minne. Katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika aliongoza Simba katika michezo 10 huku akishinda 6, akipata sare moja na kupoteza michezo mitatu. Asante kwa kuendelea kutuamini mtazamaji wa Msasa Online TV. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka hapa Msasa Online TV. Langu jina ni Jerry Magesi na hii ndio Msasa Online TV. Chao.